In a good way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua mtanipandisha hasira pule. Na hasira yenye mtanipandisha ni moja tu,
It is only one thing that will annoy me.
ya kwamba umepatiwa na kila kitu ya kumshangilia Bwana,
That you have been given everything to shout to the Lord.
uko na uwezo wa kupiga makofi,
You have that ability to clap for the Lord.
na kuna mtu amelala hospitali leo hii,
There is someone in the hospital now
hata anatafuta ako kanafasi ampigie Bwana makofi,
just looking for that opportunity to celebrate Jesus.
na wewe ukiambiwa upige makofi unalinga.
For you, when you are told to do it, you are just
Mungu aondoe hiyo mikono yao. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Kwa majina yangu ni Pastor Joshua.
I'm Dennis Ochieng,
Nimeokoka, Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
born again, and Jesus is my Savior.
Mimi ninahudumu katika kanisa la Maranatha Faith Assembly
We fellowship in the Maranatha Faith
pale mchini Karatina, Nyeri County,
in Nyeri, Karatina.
main campus. Ukifika pale main campus, ulizia mahali penye kuna kanisa inaitwa Maranatha Faith Assembly, utaipata, kwa sababu sisi ndio wa kwanza mahali pale tu,
When you reach main campus, ask about it and you will find. Because they are the first people in that place.
na Mungu atukuzwe.
Now, and let God be praised.
Mimi nimehudumu maeneo haya, kanisa hili si geni kwangu.
I've been ministering to these places.
Hawa wachungaji wote si wageni kwangu.
I know these servants of God.
Tumehudumu na wao mahali hapa.
We have ministered with them together.
Hata before tuingie hapa, tukianzia kutoka huko matopeni, hiyo safari yote mpaka kufika huku.
Before they were in Matopeni, we have been together in the journey.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema.
And I thank God for the grace.
Mchana wa leo nataka kuleta neno la Bwana,
At this time, I want to bring the word of God.
na ninaomba tu wewe unipatie masikio yako na imani.
I request you to give me amen and your ear.
Na mahali unasikia kunao unaweza ruka usikie hiyo kitu, ukisikia tu.
So just listen and be attentive to the word.
Mahali unasikia unaweza piga sango na vigeregere, wewe uipige.
If you feel like shouting to the Lord, do it.
Maana namshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo amenipatia.
Because I thank God for the grace he has given unto me.
Wengi wameanza kuuliza, je, huyu mtu ameoa?
So many are asking, is he married?
Mimi bado.
And not yet.
Na ukipata mchungaji anahudumu kama mimi,
And if you find a pastor, minister, just ask yourself so many questions.
huyo mchunguze vizuri. Maana ni wachache wanamtumikia Mungu kwa utakatifu.
Because very few serve the Lord in holiness.
Wengi wamejaza vitu vingi katika madhabahu.
So many people have so many things in the altar.
Na ninaongea hivyo, mtu afungue katika kitabu cha Luka
As I talk, open the book of Luke.
chapter 5.
Book of Luke chapter 5,
Tutaanzia mstari wa 3
from verse 3.
mpaka mstari wa 8. Msomaji mzuri akimbie mbio.
Tunasoma kitabu ni cha Luka mlango wa 5 kuanzia 3 mpaka 8 kwa Kiswahili.
Yes. Sote tu, chapa sote kama utakupata hiyo neema.
Inasema hivi, Jesus got into one of the boats. It belonged to Simon and asked him to push off a little from the shore. Jesus sat in the boat and he taught the crowd. When he finished speaking, he said to Simon, "Push the boat out of farther to the deep water, and your partners let down your nets for a catch." "Master," Simon answered, "we worked hard all night long and caught nothing. But if you say so, I will let down the nets." They let them down and catch a large number of fish that the nets were about to break. So they motioned to their partners in other boats to come and help them. They came and filled both boats to fill the fish that the boats were about to sink. When Simon Peter saw what happened, he fell on his knees before Jesus and said, "Go away from me, Lord, I'm a sinful man." In Swahili, baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisongeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa. Akaketi akafundisha umati wa watu ukiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, "Endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenyu mkapate kuvua samaki." Simoni akamjibu, "Bila Kupata kitu. Akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje wakawasaidie. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki, hata karibu zingezama. Simoni Petro alipoona hayo, akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, ondoka mbele yangu, e Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nimelitukuza jina lako mchana wa leo. Ninakuita mfalme, mfalme umetukuka. Sante kwa sababu ya neno lako mchana wa leo. Nitumie Bwana kama chombo kuleta ujumbe wako mfalme mchana wa leo. Napoliachilia kwa watoto wako Bwana, naomba likaanguke mahali pazuri na likasae mazao mfalme. Tumia mwili wangu na kinywa changu Dadi. Roho Mtakatifu, weka maneno katika kinywa changu ili nikaweze kunena na watoto wa Bwana. Asante Baba, maana utanitumia, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Praise the living of God. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka kusikia kanisa ambayo iko na watu wako na uhai.
I want to hear a church that has life.
Maana maandiko inaniambia ya kwamba mahali kunao wafu hakuna kelele,
Because the Bible says, where there the dead, there is no noise.
lakini mahali kunao watu lazima kuonekane kelele.
But where we have people, we have to see shouts.
So ninataka kusikia kanisa ambalo liko na uhai.
So I want to hear a church that has life.
Kama huna uhai, uombe Mungu akupatie uhai sasa.
If you don't have life, pray to God to give you life.
Naanza kuhubiri sasa hivi, na naomba unipatie masikio yako.
I am starting to preach now. And I ask you to give me your ear.
Maandiko imeniambia ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuja duniani,
The Bible tells me there is one person who came to the world,
ambaye aliyekuja kuokoa mwanadamu
who came to save the human,
ili mwanadamu akamgeukia yeye.
so that the man may turn to him.
Maana kunaye mwanadamu wa kwanza
Because there is the first man
ambaye alikuwa amefanya dhambi na dunia ikaweza kumpepa.
who had sinned, and the world carried him.
Kwa sababu hiyo mbingu ikaulizana, ni nani tutakayetuma ili aende kuokoa ule mwanadamu amepotea?
Because of that, heaven asked questions. Who shall we send so that he can rescue the human?
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
mbingu ikanyamaza,
and the heaven was quiet.
malaika wakanyamaza, watu wenye cheo kubwa wakanyamaza.
Angels were quiet. The people of high positions were quiet.
Malaika inasema mpaka wale ambao ni malaika wakubwa
Angels, even the big ones, were quiet.
wote wakanyamaza, maana walikuwa wanajua duniani kuna yule ambaye amerushwa hapo
They all kept quiet because they knew the world. There is one that has been sent,
na yule ambaye amerushwa duniani ili kuokoa mwanadamu lazima ukuwe na hekima na maarifa ya kiungu.
and the one that has been sent to save the world must have wisdom from heaven.
So walipouliza ikanyamaza,
So when they asked, there was silence.
naye mwanaye wa kipekee akajitokeza,
Now the only begotten Son came out
akamwendea baba yake, akamwambia, dadi, hawa watu wote wamenyamaza, hata hawa malaika wanaoinama mbele yako wamenyamaza,
and went to his father, told him, Dad, all these people, they are quiet. Even these angels who bow before you, they are quiet.
lakini mimi kama mwanao
But for me as your son,
niko tayari kuenenda, na siendi tu kwa sababu ya kitu kingine, nataka kwenda kumwokoa ule mwanadamu.
I'm ready to go. I don't just go because of any other thing, but I want to go and save the man.
Ninaona babake akimuuliza swali,
I see his father asking question.
utaenda kuokoa na nini?
You will go and save him with what?
Akamjibu babaye, nitaenda kuokoa na damu yangu,
Ask the father. I will go and save him with my blood.
maana damu ni mzito kuliko maji, so nitaenda kwa damu yangu, na ninaamini nikienda kwa damu yangu,
Because the blood is heavier than the water. So I will go with my blood. And I have faith that if I go with my blood, when they shall come before you,
watakapokuja mbele yako, ukikumbuka ile damu niliyomwaga,
when you remember the blood I shedded, you will save them.
utawaokoa. My message today is launching into deep. Watu hawajaisikia. Nitaacha kuhubiri nikae.
Nitaacha kuhubiri nikae.
I will leave preaching and sit down.
Ujumbe wangu mchana wa leo,
My message today,
ingia kilindini.
launching into the deep.
Sikiza.
Here,
Yesu amekuja duniani
Jesus have come to the world
na ameanza kazi ya kuhubiri.
and he has started the work of preaching.
Biblia inasema akafika mahali akawapata watu wawili wamefanya kazi usiku mzima,
And it had reached a point. Found two people worked all night.
wamevua samaki usiku mzima, wamevumilia baridi usiku mzima.
They had looked for fish the whole night. They persevered so many things.
Mtu anisaidie hapa, mtu anisaidie hapa. Nataka mtu akwenda haraka kidogo. Somebody help me here. Mtu anisaidie hapa. Pigia makofi mazuri, mpigie makofi mazuri katika jina kuu la Yesu Kristo. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu ameingia mahali pale,
Jesus has come in the lake now.
na mahali pale amefika, amepata watu ambao ni wawili.
And where he has reached, finding two people
Biblia inasema kwamba wameng'ang'ana usiku mzima, wamejaribu kwa baridi yote, mawimbi yamewapiga, kila aina ya vitu yamewapiga, mateso usiku mzima wameyapitia, lakini baada wachafa moyo.
struggling the whole night, trying in the coldness, even the storms and the waves knocking them, everything knocking them, trouble the whole night, but they have not been discouraged.
Ikafika asubuhi, wakapata hawana kitu, wakaamua kusonga polepole, wakasonga kando ya bahari,
In the morning now, and they had nothing, and they moved so slowly, moving so slowly offshore now,
maana hakuna kitu wamepata.
because there's nothing they have gained.
Wakaanza kuosha neti zao.
Now cleaning their nets.
Maandiko inasema wakiwa wanaosha neti zao.
When they were cleaning their nets,
I come to tell somebody today,
nakuja kukwambia mtu,
kumbe umeng'ang'ana usiku mzima, umeteseka usiku mzima.
you have been struggling the whole night, suffering the whole night.
Haijalishi kutoka Januari umeteseka Nairobi, haijalishi yale ambao umeyapitia mwaka mzima.
It doesn't matter from January up to hot Nairobi. It doesn't matter the whole year.
Nimekuja kukuambia andaa neti zako.
I have come to tell you to prepare your nets.
Nimekuja kukuambia andaa neti zako.
Prepare your nets.
Wewe anza kuosha neti zako.
Start cleaning your nets.
Maana ya kuosha zile neti, Petero walikuwa wanaziosha ili ziwe safi, ili usiku warudi mahali pale tena.
Now, the meaning of cleaning the nets, Peter was cleaning them to be clean. So at the night they can come back to the lake.
Utarudi baharini kama neti si safi.
You will not come back to the net if they are not clean.
Utarudi baharini kama neti zako si safi.
You are not going back to the lake if the nets are not clean.
Inahitajika usiose kwanza.
So that you have to clean them first.
Nimekuambia osha moyo wako kwanza.
Clean your heart first.
Osha moyo wako kwanza, ili atakapopisha mlango ataingia ndani tu.
Clean your heart first. When he knocks the door, he comes in now.
Hawa wakaendelea kuosha neti zao.
They continue cleaning the nets.
Wakiwa wanaendelea kuosha neti zao, Yesu akatokelezea na anatembea, hana wasiwasi, hana haraka, hana kitu ya kufanya na wao.
When they continue cleaning the nets, now Jesus now came in. Just walking slowly, slowly now. He is not in a hurry now. Nothing to do with them.
Akamwambia Petero, Petero, nataka kutumia boti yako na ninakuomba sasa uisongeze katikati ya bahari, maana mahali pale katikati ndio mahali pazuri pa kuitumia, nili nikaweze kunena na hao watu.
Now he told Peter now. Now Peter, I want to use your boat. I am asking you. Now take it now to the offshore now. Now at the offshore now, it is where I'm going to use it. So that I can minister to people.
Mimi sitaki kujua kama umechoka, sitaki kujua kama mumehangaika, lakini kuna hawa nataka kuambia ya kwamba wakati umefika ya kuokolewa, ya kwamba umefika wakati wao wa kufunguliwa.
I don't want to know if you are tired. I don't want to know if you have suffered. But I have to speak to people. A time has come for deliverance. A time for deliverance now.
Maana maandiko ilisema ya kwamba yeye amepatiwa uwezo ya kuokoa mwanadamu, ya kuvunja nira na kuweka huru waliofungwa.
The scripture has said, has been given the power to deliver human being, now to break all the yokes and set the captive free.
Na kwa sababu hiyo kwanza akaambia Petero, lazima nifanye hiyo kwanza, lazima niweke mwanadamu huru.
And because of that, he told Peter, I have to do that first. I have to set the human being free.
Na kwa sababu yakaingia kwa boti.
Then he came to the boat.
Na Petero alikuwa na utiifu.
And Peter was obedient.
Licha ya kuchoka kwingi,
Now after being tired now,
aliamua kusongeza ile boti ili Yesu akaweze kuitumia.
now he decided to put the boat offshore now, so that Jesus might use the boat.
Na Biblia inasema Yesu akatumia ile boti,
And the Bible says Jesus used the boat.
na alipomaliza kuitumia akamwambia sasa Petero, mimi sasa ninasuka kwa boti, na sasa wewe ndiye zamu yako uingie katika hiyo boti mkiwa na mwenzako Yohana, lakini mkiwa mmepepa zile neti mlikuwa mmeosa,
After using the boat, now he told Peter now, now I'm coming out of the boat now. Now it is your time now. Now to come in the boat with your partner John, using the nets you have cleaned now,
ili mukaweze kuingia mahali pale, muingie katika kilindini, muingie katika kilindini, muingie katika kilindini.
so that you can come in the lake now. Go to the deep now. Go to the deep now. Go to the deep now.
Si hapa juu.
Not at the shore now.
Usiku mzima mmetafuta hapa juu, usiku mzima mmezunguka meli mzima, lakini hamjapata kitu.
The whole night you have been here. You have been roaming around the whole night. But nothing you have received.
Lakini sasa nawaambia Petero na Yohana, ingie kilindini, mahali pale ndio kunayo uvuo.
Now I'm telling you, Peter and John, go to the deep waters. There is where you are going to fish.
Petero akashindwa,
Even Peter was shocked now.
huyu unaniambia nini?
What are you telling me?
Hata naona akiwa amechoka katikati ya boti,
Even Peter was now tired in the midst of the boat.
akiwa anajiuliza maswali.
Now asking him many questions.
Je, huyu mwanaume anajielewa vizuri?
Does this man understand what is happening?
Je, huyu mtu anajielewa kila anachokiongea?
Does he understand what he's talking about?
Amejua vile ambavyo tumeteseka usiku mzima?
How we have suffered the whole night.
Anaelewa vile baridi imetupiga?
How cold has hit us.
Ameelewa vile ambavyo mateso imetupiga?
How storms have hit us.
Nimekuja kuambia mtu wa Kayole, haijalishi mateso unayopitia, haijalishi mahali ambapo umenyanyazwa, haijalishi magonjwa yamekukalia, haijalishi umeteswa na wanakijiji, haijalishi watu wanakuona vipi, haijalishi watu wanakuchukua vipi.
I've come to tell Kayole person, it doesn't matter the trouble. It doesn't matter the molestation. It doesn't matter the sickness. How many people have troubled you? How many people see you? How people take you?
Oh, kinachohitajika wewe uchukue neti zako.
What do you want is to take your nets.
Wewe chukua tu neti zako.
Take your nets now.
Andaa neti zako leo.
Prepare your nets now.
Andaa neti zako leo.
Prepare your nets now.
Haijalishi watu watauliza ni mchana wa talani
It doesn't matter how people will ask. How many people will talk.
na samaki zinafaa kuvuliwa usiku, lakini waambie Bwana amesema niingie mahali pale kilindini.
And the fish are supposed to be fed tonight. Tell the Lord has said. Now go to the deep waters.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Petero akamwambia
Now Peter told Jesus.
Yesu.
Jesus.
Petero hakuwa amechungua kujua kama ni Yesu.
Now Petro was not tired now.
Akamwambia, laiti ungejua
If you could know now,
hapa ndio shida ya wanadamu wiko.
this is where the problem is.
Petero ameambiwa ingie kilindini,
Peter has been told to go to the deep waters.
mahali pale kunayo samaki.
There you will get fish.
Yeye ameanza na kumwambia Yesu story.
Now he's starting and giving Jesus the story.
Yesu, laiti ungelielewa.
Jesus, you could have knew.
Usiku mzima tumekesha hapa,
The whole night here,
tumejaribu kuvua tujapata kakitu.
we have tried to fish, nothing we have get.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Kuna Wajaluo kwa nyumba.
Are there the Luos in the house?
Kuna Wajaluo kwa nyumba.
Are there Luos in the house?
Hao ndio unaweza niambia usiku kama kunao samaki.
Those are the people who can tell us at night where they fish.
Na wanaweza niambia leo hii nikienda mchana tarani,
If I go even during the day,
ninaweza vua samaki pale baharini Kisumu.
I can fish there at Kisumu.
Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Now it is impossible.
Hiyo ni kitu ambayo hata tukijaribu hakitawezekana.
Even if we try, we will not manage.
Maana kulingana na wenye wanavua wanasema mchana samaki inaona inaona kitu kikipita,
Now, according to the fishers now, during the day, the fish that are very keen to see anything.
uwe naona vizuri sana, lakini usiku hakuna kitu itaona.
It is very well during the day. But at night, there is nothing the fish will see.
So ni rahisi kuingia katika neti, halafu mwanaume atokee akwambie wewe pepa hiyo neti zako, halafu urudi baharini uanze kuvua samaki.
It is very simple to come to the net. And a man comes and tells you, take your nets now and go to the deep waters. Then you start fishing.
Petero akamwambia, usiku mzima tumeng'ang'ana, hatujapata kitu chochote.
And then Peter told Jesus, the whole night you have been struggling here, not getting anything.
Petero akarudi akamwambia,
And now Peter came and told Jesus, now because you have said by the word,
lakini kwa neno Kwa neno.
Now, because of the word you have said,
Katika kitabu cha Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuweko na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno ndiye Mungu, na neno lenyewe ni Mungu.
in the book of John 1:1, in the beginning there was a word, and the word was God, and the word is God himself, and God is the word himself.
Petero akajua hilo neno, akamwambia, kwa sababu ya neno lako sitakufa moyo kwamba ni mchana, sitakufa moyo kwamba ni mchana.
And Peter knew the word. He said, because of your word, I am not going to be discouraged because of the day. I am not going to be discouraged because of the day.
Nitaingisha neti kwa mahali pale kilindini, nianze kuvua masamaki.
I will put the net in the deep waters. I started fishing big fish.
Na Biblia inasema walipoingisha neti zao,
The Bible says when they dip in the deep waters, when they throw the net in the deep waters,
wakaanza kuinua neti sasa kuifuruta.
started lifting the nets now.
Walipokuwa wanaifuruta, sielewi kama kuna mtu anafuruta neti zake.
When they were lifting them up, I don't know if you are lifting your net.
Sielewi kama kuna mtu ameingia mahali pale kilindini.
I don't know if you are there in the deep waters.
Hiyo shida ambayo unaiona ni kubwa, ipeleke mahali pale kilindini, ipeleke mahali pale kilindini.
The trouble you see big. Take the trouble in the deep waters. Take the trouble in the deep waters.
Hayo magonjwa daktari ameona haitawezekana, nimekuja kukuambia yapeleke mahali pale kilindini.
The sickness the doctor has been defeated. I have come to tell you, take them in the deep waters. Hallelujah.
Hiyo shida unayopitia ipeleke mahali pale kilindini.
The trouble you are undergoing, take the deep waters.
Siri iko kilindini.
The secret, it is in the deep waters.
Siri iko kwa mchungaji,
No, the secret is not on the servant.
siri iko kwa nabii,
The secret is not on the prophet.
siri haiko kwa apostle
No, the secret is not on apostle or on an evangelist.
ama kwa mwinjilisti, lakini siri iko kwa mtu mmoja tu.
But the secret on one person.
Na ameniambia nikuje nikwambie hivi, amesikia kilio chako, amesikia machozi yako, kilio chako kimemfikia.
He has told me to come and tell you. He has heard your cry. He has heard your plea. Your cry has reached him.
Sasa yeye amefanya yake, na yeye akia amemaliza yake.
Now he has come and do his. Now he has finished his now.
Sasa anakuambia hivi, uchukue neti zako, usiaibike kama ni mchana.
Now I'm telling you, take your nets now. Do not be ashamed even if it's a day.
Wacha kuangalia jirani atakwambia nini.
Don't worry about your neighbor.
Wacha kuangalia jirani yeye anakuchukua aje.
Don't worry how the neighbor will take you.
Wewe chukua neti zako tu.
Take your nets now.
Ninaona kina Petero wakisegenywa, ninaona kina Petero wakiongelewa.
I see the Petro being gossiped. I see people mongering about Peter.
Je, hao watu wako na akili mzuri?
Are these people having the mind?
Je, hao watu wanajielewa?
Do they understand?
Hao watu sahi ni mchana tarani, na hakuna samaki zinaweza toka mahali pale.
It is during the day. They cannot catch the fish now.
Wewe usiangalie wataongea nini.
Don't worry what they will talk.
Wewe usiangalie hao watu wataongea nini.
Don't worry what they will discuss.
Sikiliza lile neno lililotoka kwa kinywa chake ambacho amekuambia, ingia mahali pale kilindini.
Listen to the word that comes from the Lord. What the Lord has said. Go the deep waters.
Maombi yako yatajibiwa kilindini.
Your prayers will be answered the deep waters.
Hitaji lako litajibiwa kilindini.
All your prayers in the deep waters.
Uponyaji wako utajibiwa kilindini.
Everything will be answered the deep waters.
Uponyaji wako uko kilindini.
You are healing in the deep waters.
Kuinuliwa kwako kuko kilindini.
You are success in the deep waters.
Launch into deep.
Ani ukazame kilindini.
Launch into deep.
Ani ukazame kilindini.
Launch into deep.
Ani kuzama kilindini.
Sielewi kama kuna mtu ananisikia.
I don't know if you are getting the message.
Shida mingi tunazozipitia hazihitaji maombi.
The problem we have today does not want prayer.
Hazihitaji maombi mengi.
Does not want much prayer.
Maombi mengi yako kilindini.
Much prayer in the deep waters.
Ingia mahali pale kilindini wapendwa.
Go to the deep prayers.
Utakapoingia kilindini, hauhitaji na pia kuja kuambia can I prophesy.
When you go to the deep waters, you don't need a prophet to come and say, can I pray?
Hauhitaji mtu akuja kuambia na kutolea unabii.
You don't need someone to come and say, can I pray?
Lakini unapoingia kilindini, unachimbua kila ambacho Mungu amekuwekea.
When you go to the deep waters, you come out with the thing that has been hidden there.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Petero hawakujua kama watavua samaki.
Peter, they did not know if they will get another fish.
Biblia inasema walipoingia mahali pale,
When they got in the deep waters,
wakiwa wanafuruta neti zao,
now trying to push their nets.
Wakiendelea kufuruta neti zao.
Now, as they continue lifting up their nets,
Nataka kukuambia wewe ambao unayenisikiza mchana wa leo, baraka zako anza kuzivuta kutoka kilindini.
I want to tell you who is listening to me today. Now, the first blessing to start removing them from the deep waters.
Baraka zako anza kuzivuta kutoka kilindini.
Start lifting your blessing from the deep waters.
Maana kina Petero mahali pale kilindini,
Now, in the deep waters, there where there was Peter there.
Petero walikuwa wamekufa moyo, walikuwa wamechoka na maisha, hawakuwa na kitu wanaenda kupeleka juu ya meza.
They had been discouraged. They were tired with life. They were nothing to have to take them at their place.
Hata ninaona Petero akijiuliza maswali, leo nitaenda kuambia wanangu nini?
Peter asking himself questions. What will I tell my children to take?
Watoto wangu wamezoea na kucha kwa nyumba na mkate.
My children, they understand I come with the bread.
Watoto wangu wamezoea kila jioni baba anaingia na chakula.
In the evening, I return with the food.
Sasa leo ninaenda mikono mitupu.
Now I am going empty-handed.
Sasa leo ninaenda mikono mitupu.
I am going empty-handed.
Lakini kunaye anayekuja.
But there's one who is coming.
Hawakujua kunaye anayekuja.
They didn't know someone is coming.
Na huyu ambaye amekuja amebeba baraka zao.
The one coming had all their blessing.
Na alipowaambia ingia mahali pale kilindini, wakaanza kuvua samaki.
When he told them to go to the deep waters, they started removing the nets.
Wakaanza kuvua samaki.
They started fishing big fish.
Wakaanza kuvua samaki. Na walipovua samaki, boti yao ikaanza kulemea.
Starting fishing now. Now as they continue fishing, even their boat started sinking.
Boti yao ikaanza kuyumbayumba.
Their boat started sinking.
Boti yao ikaanza kuyumbayumba.
Their boat started sinking.
Mpendwa, nimekuja kukuambia, utakapoanza kuvua baraka zako, utakapoingia kilindini kwa moyo wako wote, kwa moyo wa uaminifu, kwa moyo wa kunyenyekea, kwa moyo wa kumtamani Bwana, kwa moyo wa kutaka kumjua, kwa moyo wa kutamani kumwelewa, utaanza kuvua baraka zako.
I have come to tell you, when you start fishing your blessings, when you got the deep waters, with your whole heart, with your truthful heart, with your humility heart, with your desired heart, for the heart to know Jesus, for the heart to desire God, you will start fishing your blessing.
Utaanza kuvua baraka zako.
You will start fishing your blessing.
Na Biblia inasema zikawa mingi, meli yao ikaanza kuyumba yumba, meli yao ikaanza kuyumba yumba, ikabidi waite majirani.
The Bible says there were many. Even their boat started sinking. Their boat started sinking. They had to call the neighbors.
Si wewe ombi lako mchana wa leo,
Let it be your prayer to take.
baraka zangu zitakapojaa
When your blessing will be full,
nitaanza kuitia majirani.
you will start calling for the neighbors.
Ah, praise the Lord.
You will call for the neighbors.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Biblia inasema kunaye mwanamke mmoja
And the Bible said there's one woman,
ambaye alikuwa mjane, na katika ile mchinja ilikuwa imeingia,
and he was a widow. And in that town there was so much hunger.
hakukuwa na chakula yoyote.
No food there.
Na maandiko inasema Mungu akanena na mtumishi wake akamwambia, kuna mahali ninakutuma, na mahali pale nimekutuma nimekuandalia mtu.
The Bible says. And the Bible says, God said to his servant, there's a place I'm sending you. And where I'm sending you, I have prepared a person for you.
Ule mtu ambaye nimekuandalia mahali pale atakutengenezea kitu kaweze kula.
The person I have prepared for you, he will give you a very delicious food.
Na mtumishi wa Mungu akapunga safari.
And the servant started the journey.
Alipofika mahali pale akampata yule mwanamke anaokota tukuni.
When he reached there, he got the woman of Zarephath now collecting the wood.
Biblia inasema alipomuona akamsongea tu pole pole, akamwambia, sikiza mama, nimetumwa na Mungu na nimeambiwa hivi, uende kwako kwa nyumba ukanitengenezee chakula.
The Bible says when he saw the woman, he came closer to the woman. He told the woman, I have been sent by God. I have been told like this. Let us go to your house. Prepare a delicious food for me.
Yule mwanamke akaanza kumwambia, laiti ungelielewa,
And the woman started saying, I knew if you could have known
kwa nyumba yangu kachakula kamepaki,
in my house what has remained
nikanye tutakula mimi na mchukuu wangu, na hiyo story ishe hivyo tu, ongoje kifo.
is small food that I'm going to eat with my son and finish the day and die.
Biblia inasema ya kwamba mtumishi hakukuwa na wasiwasi na hilo, akamwambia, sikia, sawa umesema ni hiyo iko, wewe nenda mahali pale upike kwanza, ile ya kwanza uniletee, na nikisha kula niko na habari njema yako.
The Bible says, and the servant was not discouraged. He told the woman, yes, you have said the small you have. You go there, prepare fast. The first food, bring it to me. After eating, I have a good news for you.
Yule mwanamke akasonga akijiuliza maswali mengi, huyu mwanaume anachelewa vizuri, mimi kwangu hakuna kitu.
And the woman was started moving, asking her question. Does this man understand? In my house, I have little.
Unawezekana kwako hakuna kitu, unawezekana hata kwa kaunti hauna hata kaunti, hana, unawezekana hata Kazi huna, lakini utakapoelewa kilindini ni nini, utaingia mahali pale na utainuka na kazi yako.
Now, even your home, there's nothing. Maybe in your account, you don't have something. Maybe if you don't have a job, but if you understand deep waters, you will go in the deep waters and you will come out with the job.
Haijalishi kazi iko mahali wapi, wewe ingia tu kilindini.
It doesn't matter where there's a job. You got the deep waters.
Ukiingia mahali pale kunayo kazi yako.
When you got the deep waters, then you will get a job.
Yule mwanamke akaendelea kuenda tu kwa jiko.
And that woman now he continue going to her house.
Ninaona akipika akijiuliza maswali.
Now cooking, asking her questions.
Naona akipika akiwa na maswali mengi.
Cooking, but with the many questions.
Alipopika hakukuwa na wasiwasi pia.
Now after now cooking now
Akaipepa pole pole.
he took the food now.
Akatembea nayo pole pole.
Walking slowly now.
Akatembea nayo pole pole.
Walking slowly with the food now.
Akatembea nayo pole pole.
Walking slowly with the food.
Akampatilia mtumishi wa Mungu.
Now taking to the prophet Elijah.
Na baada mtumishi wa Mungu kukula,
After Elijah eating now
Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akamwambia, sasa rudi pale kwa nyumba yako, tafuta mitungi, tafuta mindoo, tafuta kila kitu ambacho kinaweza wekwa mafuta.
the Bible says, now the prophet Elijah says, now go to your house now. Now look for the jerrycans. Now look for the jerrycans. Look for the pots, everything that can carry oil.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Yule mwanamke akaanza kuchanganyikiwa.
Now that woman now, even she started becoming confused.
Akaanza kuchanganyikiwa.
Started becoming confused.
Akajiuliza, ananiambia nini next?
Now asking, what is this man telling me?
Ni nini tena ataniambia?
What is this man telling me?
Akaenda akasanya mitungi.
Now he went and collected all the jerrycans, collecting all the pots,
Baada ya kusanya mitungi, yeye akigusa kila mtungi inajaa.
all the drums he was taking now.
Hicho ndicho kilindini wapendwa anazungumzia.
That is the deep water I'm talking about.
Haikuwa inahitajika aanze kuomba maombi eti Mungu jaza.
No, it was not required for him to pray that God filled him.
Yeye alitii tu akaingia kilindini mzima.
Now he went into deep waters.
Na alipoingia kilindini mzima, akachukua ule unapikwa kilindini
After going to deep waters fully, now taking the prophets in the deep water
na akaanza kuifanyisha kazi.
and started working on the prophets
Akaweka mtungi wa kwanza, mtungi wa kwanza ukajaa.
and putting the first jerrycan, and the jerrycan got filled.
Akajaribu wa pili, wa pili ukajaa, wa tatu ukajaa.
Tried the second one, it was filled now. The third was filled.
Akaingia yake yote ikajaa.
And everything was filled in the house.
Akaendea ya neipa pia, ya neipa ikajaa.
Went even to the neighbors and take, and everything was filled.
Na baada alipotoseka ya neipa, akarudi kwa mtumishi wa Mungu.
After taking for the neighbors, now he returned to the prophet Elijah.
Akamwambia, nimeomba mpaka ya neipa
He told Elijah, I have asked even for the neighbors,
na bado imejaa yote.
and everything has been filled, Elijah.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Unapoingia kilindini, unapoingia kilindini, mahali pale kilindini kunao baraka mingi.
When you got the deep waters, when you got the deep waters, in the deep water, there's so much blessing.
Bwana kuna baraka mingi zako.
Many blessings in the deep waters.
Baba kuna baraka mingi zako.
Even here, many blessings here.
Ni wewe unahitajika uingie kwa magoti, umuulize Bwana, baraka zangu ni zipi?
It is you to kneel down. Go and ask God, where is my blessings?
Niko hapa kilindini kutafuta baraka zangu.
I am here in the deep waters.
Ninahitaji baraka zangu.
I need my blessings.
Biblia inasema yeye ako na mawazo, anatuwazia mema.
The Bible says he has good plans for us.
Yeye ako na mahitaji, yeye ako na plani zetu mwema.
He has wonderful plans for us.
Ni sisi tunahitajika kuingia kilindini.
It is us to go the deep waters.
Umtafute kwa magoti.
Now look for him with the knees now.
Si kwa kuambiwa can I prophesy.
Not to tell you, can I pro? Can I pro?
Hiyo can I prophesy cannot help you.
No, nothing like, can I prophesy? Can I pro?
Hiyo haiwezi kukusaidia.
It will not help you.
Hiyo itaisha tu.
It will be finished.
Vitambaa vitaisha tu.
Now the tower, they will be finished.
Nasemanga hata anointing oil inaisha tu.
Anointing oil can be finished.
Utanipatia mafuta leo, taenda nijipake, nilale usingizi mzuri, asubuhi nitaamka na shida zangu.
You will give me anointing oil today. I go and smear myself and sleep very well. But in the morning, I come out with my problems.
Utanipatia hiki kitambaa, nitajipanguza kila siku, nitajipanguza kila siku.
You will give me this handkerchief. I will keep on now cleaning myself. I will use it to clean myself.
Siku moja kitapotea kwa barabara, shida yangu tena itarudi.
One day it will get lost in the road. My problem, it will continue.
Lakini kama nitaingia kilindini, nikuwe na kiu ya kumtafuta Bwana,
But if I go in the deep waters, I have the task to look for Jesus.
nikuwe na kiu ya kuelewa Bwana
I have the task to know God.
na nimpokee yeye.
And I receive him.
Anasema nitakaa na yeye milele, hatawahi niacha.
He says, I will be with him forever. He will not leave me forever.
Marafiki Wanaweza niacha, hata ndugu zangu wanaweza niacha, lakini yeye ananiambia, mwanangu, mimi ninakushikilia tu.
Friends can leave me. Brothers can leave me. But he tells me, my brother, I'm with you.
Mwanangu, nduko niko na wewe.
My son, I'm with you.
Mahali unaenda niko na wewe.
Everywhere you go, I'm with you.
Mahali unakanyaga niko na wewe.
Everywhere you step, I'm with you.
Maana umenitafuta na mimi ninapatikana kwako.
You have seek me, and I'm available to you.
Maana umepisha mlango nami ninapatikana kwako.
Because you have knocked, I am around you now.
Petero alipogundua hivyo akamwambia, wewe ondoka kwangu, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi, maana mimi ni mwenye dhambi.
When Peter knew that, he told now God, now leave, now leave. Go away from me. Because I'm a sinful person. I am a sinful person.
Hapo chini inaniambia ya kwamba hata kama Petero alilalamika hivyo, Yesu alimwambia, wewe Petero, hata kama wewe ni mwenye dhambi, sasa njoo kwangu nikufanye
Now down there it tells me, even if Petro said like that, Jesus said, you, even if you are a sinner, come to me and I make you
uanze kufua wengine.
so that you can be fishers of men.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
Petero akatoka mahali pale akiwa na furaha.
And Peter left the place when he was happy.
Naona Petero akienda kwake kwa nyumba akiwa na ushuhuda moyoni mwake.
I see Peter going to his house, having a big testimony in his heart.
Ninaona akiimba ule wimbo wengi tunapenda, niko ndani ya Yesu na burudika.
I see him singing, I'm in Jesus, I am just enjoying.
Ninaona akiimba ule wimbo ya kwamba amenitendea mema.
I see him sing, he has done great things for me.
Nataka kuongea hivyo ukiwa unasimama na miguu yako.
I want you to, as I continue, stand up now.
Yes.
Naongea hivyo ukiwa umesimama na miguu yako.
As I speak like that, you stand on your feet.
Yes.
Nataka kukuambia mpendwa, haijalishi ni kipi unachokipitia, wewe ingia mahali pale kilindini.
I want to tell you, my brother, it doesn't matter what you are undergoing. You just go to the deep waters.
Ingia mahali pale kilindini.
Go to the deep waters.
Unatafuta mume mzuri.
You are looking for a good husband.
Mume mzuri hapatikani hapa Kayole,
A good husband cannot be found in the Kayole here roaming.
Yes.
hapatikani hapa Nairobi.
He cannot be found here in Nairobi roaming.
Oh.
Utampata tu kwa magoti.
He will be found on the knees.
Utakapoingia kilindini,
When you go to the deep waters,
Oh.
Bwana atakuonyesha ni nani.
Yes.
God will show you who is that husband.
Unatafuta mke mzuri, oh, hapatikani hapa Kayole.
You are looking for a wife. You cannot get high in Kayole roaming.
Unaweza tafuta uchoke.
You can continue seeking and get tired.
Wengi utapata ni wa kudisappoint mioyo yako, watararua roho yako.
Many people you will get, they will disappoint you. They will tear your heart.
Lakini utakapoingia kilindini, Bwana atakwambia ubavu wako ndio ule.
When you go to the deep waters, now God will show your wife.
Oh, yes.
Sielewi nilipo nalolipitia.
Now I don't know what you are going through.
Mimi sitaki kukuita altar call.
I don't want just to come here for altar call now.
Mimi siwekeangi watu mikono sana.
I don't want even to put hands on you.
Sipendi sana kuwekea watu mikono.
I don't even like putting hands on you.
Lakini wewe ndio utakayeelewa moyo wako.
But yourself in your heart
Wewe ndio utakayeandaa nafsi yako.
is to prepare your soul now
Na uingize moyo wako katika kilindini.
and take your heart to the deep waters.
Ukiingia mahali pale kilindini,
When you got the deep waters,
utaruhusu moyo wako ukachunguze yale Mungu anataka.
you will allow your heart to examine what God requires.
Kama wewe ni mwinjilisti, hii ni wakati mzuri wa kuingia mahali pale.
If you are an evangelist, it is the right time to go to the deep waters.
Ulize Mungu katika uinjilisti wangu,
As God in my
Oh.
ni mzigo gani unataka nitumike nayo?
evangelism, on what area do you want me to act?
Mungu ako na mizigo mingi katika kilindini.
God has many burdens in the deep waters.
Wapendwa, Mungu ako na mizigo mingi katika kilindini, na anashindwa ni akina nani nitakayopatia,
God has many burdens in the waters. Now he wants to give people now.
Yes.
anashindwa ni akina nani nitapatia.
Yes.
Even is wondering, whom shall I give the burden?
Lakini utakapoelewa,
But if you understand
Oh.
uingie kilindini, uanze kumwambia Bwana,
and you go to the deep waters and then you start telling God,
Asante Yesu.
niko hapa kilindini, nifinyange
I am here in the deep waters.
Asante
Bwana.
Now mold me, shape me, God.
Yesu.
Kama ni kunifinya nifinyange,
If it is to mold me, mold me.
Asante mwana wa Mungu.
kama ni kunitengeneza nitengeneze, ili nikaweze kukubalika kilindini.
If it is to shape me, shape me.
Ninakuabudu Yesu.
So that I can be accepted in the deep waters.
Ninaelewa changamoto ni mingi,
I have understand there are so many challenges.
ninaelewa uchumi wa taifa yuko sawa, lakini naomba usahau hayo yote, naomba usahau hizo zote.
I understand the economy is not stable. But I want you to forget the economy now. Forget all the problems you are going.
Ninaelewa hata kwako kwa nyumba leo hujalipa renti, hata mwezi uliopita hujalipa renti, lakini nataka usahau hayo yote,
Even in your house, you have not paid the rent. Even the last month, you have not paid the rent. I want you to forget that.
Oh yes.
uingie.
Katika moyo wako na uanze kuchunguza yaliyo kilindini cha Bwana.
And go inside your heart and start examining what in the deep waters.
Ukipepa kilindini cha Bwana,
When you take the deep waters of the Lord,
naye Bwana atapepa kichako.
and God will take yours.
Sielewi ni kipi kinachokuendelea, lakini naomba ukiwa kwa hiyo hali
I don't know what you are undergoing, but I pray when you are in that mood.
uanze tu kutafakari.
Now start meditating now.
Anza kutafakari tu kwa upole
Start meditating in the prayer.
kwa dakika chache tu.
In just a few minutes now.
Nifinyange, nifinyange, unifanye
Kama wewe unifinyange,
nifinya. Enda tuna hiyo sauti tu kwa upole.
nifanye kama wewe unifinyange.
Oh. Nifinya. Shekia la barasayata.
Tazama wakuone wewe
Finya.
Kusign contract, sielewi ni akina nani, lakini ni spirit. Kuna watu naona wakisign contract kama utaingia kilindini. Kuna watu biashara zao zinabadilishwa ukiingia kilindini. Si rahisi nitoe unabii, but I hear the Spirit of the Lord is spoken about this altar. And I want to speak what the Spirit